Na ni kamanda wa polisi mkoa huu wa Morogoro. Siku ya leo ilikuwa ni maalum kwetu kwa ajili ya kufanya mazoezi, na haya mazoezi yana maana kubwa hasa kwa sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama. Ni kawaida yetu kila mwisho wa mwezi tunakuwa na mazoezi haya, lakini siku za hivi karibuni tumekuwa na mwendelezo mwingi tu wa haya mazoezi kwa ajili ya kujiweka timamu. Kwa hiyo lengo la mazoezi ya kwanza ni kujiweka timamu, lakini pili ni kutuma salamu kwa wahalifu na mtu yeyote yule ambaye anadiriki kujaribu kutaka kuvunja amani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumefanya kwa pamoja kwa ajili ya kupata ule umoja na wakati mwingine pia kushirikiana kwenye mambo mengi ambayo yanahusiana na swala la usalama. Kwa hiyo kupitia huku tunafahamiana, lakini pia tunajenga afya na tunajenga umoja wetu na tunaonyesha watu kwamba sisi ni wamoja. Tunachotofautiana ni zile sare zetu, lakini sisi ni wamoja. Kwa hiyo nitume salamu kwa wahalifu wale ambao wanafanya vitendo vya uhalifu kwenye mitaa yetu. Sisi tuko timamu, tumejiweka vizuri kiafya. Maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi muda wote, masaa yote, siku 24, amini saa 24, siku 7 kwa wiki na mwaka mzima tukiwa tuko timamu. Nafikiri wote mmeona tumetembea kilomita 20 kwenye mji wetu tukiwa na vifaa vyetu, magari, kwa maana kuonyesha kwamba tutaka tuyaone magari yetu yako yana utimamu kiasi gani, na nyie mmeona kwamba yako vizuri. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa askari wangu ambao nimekuwa nao, lakini pia na kwa wananchi wengine kuwa na tabia ya kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi yanajenga umoja, lakini pia yanaleta uzalendo. Mkiimba zile nyimbo mnaondoa na stress, vile msongo wa mawazo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta nidhamu ya jeshi inakuwepo. Tumeshiriki majeshi, jeshi la akiba, lakini tumeshirikisha polisi, TANAPA kwa maana ya TAWA, lakini tuna jeshi la uhamiaji, tuna wenzetu wa zimamoto, wapo askari wa magereza na mgambo kama ambavyo nilikuwa nimezungumza. Lakini pia wapo wenzetu wa TAKUKURU na wenyewe tulikuwa nao pamoja, kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa ujumla lile jopo lote, kamati ya usalama yote ilikuwepo hapa.
Na kwa majina yangu ninaitwa Mhifadhi Mwandamizi Proches Rongoma, natoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania au TAWA kwa kifupi. Na siku za mwisho wa mwezi tumekuwa tukialikwa na jeshi la polisi kuwa na matembezi ya pamoja ya kujenga utayari au kuonyesha utayari tulionao katika kulinda rasilimali za nchi. Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kama jeshi la uhifadhi tuna mamlaka au wajibu wa kulinda rasilimali za nchi kwa maana ya mali asili zetu za wanyamapori na misitu kwa jeshi la uhifadhi ili ziwe kwa ajili ya kizazi cha leo na kijacho pia. Kwa hiyo mazoezi haya yanatujengea utayari wa kuwa na ukakamavu wa kutosha kwa ajili ya kufanya shughuli zetu katika maeneo yetu ambayo kimsingi ni maeneo yanakuwa ni hatarishi muda wote kwa sababu ni maeneo ya wanyamapori, lakini pia ndani yake kuna ujangili. Kwa hiyo jeshi la uhifadhi linapambana namna mbili. Kwanza unapambana na wanyama wenyewe wakali kwa kuhakikisha unawalinda wanakuwa salama, lakini pia ndani yake unapambana na majangili ambao kazi yao ni kuvuna rasilimali hizo bila kufuata utaratibu, wakati rasilimali hizo ni za wananchi wote wa Tanzania zikiwa zinasimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama hapa nchini.
Asante. Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi uhamiaji Novatus Mlai na mwakilisha Afande Rio wa afisa uhamiaji mkoa wa Morogoro katika mazoezi haya. Imekuwa ni kawaida kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, tunaalikwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana kufanya aidha matembezi ya pamoja na mazoezi ya pamoja ili kuweka utimamu. Uhamiaji pamoja na kutoa huduma za pasipoti na masuala pengine ya uraia na vibali kwa wageni, pia ina jukumu la kufuatilia na kukamata wahamiaji haramu. Sasa ni mojawapo ya mazoezi ambayo tunatakiwa kushiriki ili kuweza kuwa na utimamu endapo tunawabaini watu hawa wahamiaji haramu, kuweza kuwakamata kwa ujasiri na kuweza kuwafikisha katika vyombo vya sheria.